Promover TV, a home of testimonies.
Haujambo mtazamaji wa Promover TV. Matumaini yangu utakuwa ni mzima wa afya pale ambapo unatutazama hivi sasa kupitia shuhuda za Promover TV. Tunakuletea ushuhuda huu tukiwa mkoani Singida. Tuko mkoani Singida. Na ni ushuhuda ambao tunaamini utakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hata wewe ambaye pengine bado hujaokoka na unafanya mambo ambayo inawezekana unatamani kuacha lakini hauwezi, basi mtumishi wa Mungu tuliye naye siku hii ya leo atakusaidia kwa neno lake moja ambalo litakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama bado hujampokea Kristo kwa Mwokozi wa maisha yako. Karibu sana, hii ni Promover TV. Mimi ni Pasco Kadushi, unaweza niita PK pia. Nyuma ya kamera nisimamia matangazo haya kuhakikisha picha nzuri na sauti, anaitwa Beni. Karibu sana. Tuko na ushuhuda hapa na mtumishi wa Mungu hapa atajitambulisha majina yake, utafahamu majina yake. Lakini awali ya yote tu labda naweza nikakupa tu muktasari mfupi kumuhusu yeye. Ushuhuda wake ni vile ambavyo aliweza kuachana na uchawi na akaamua kumpokea Yesu Kristo kwa Mwokozi wa maisha yake, mara baada ya kuona hakuna faida ambazo anazipata kwenye uchawi. Hakuna faida zozote zile ambazo anazipata zaidi ya mateso na maumivu. Basi akaamua kumpokea Yesu Kristo, akaamua kumwangukia Yesu ili asiaibike. Na mpaka leo unavyomwona anatabasamu, anang'aa, ni mrembo na anamtumikia Mungu na mtumishi wa Mungu Grolimina Mpua kutoka kule Arusha. Na tuko Singida kwa ajili ya huduma ya Injili kwa watoto ambayo inafanyika hapa mkoani Singida. Basi tukapata wasaa mzuri wa kuweza kushare naye yale ambayo hapo nayo. Tunakuletea mtazamaji wa Promover TV. Karibu sana.
Promover TV, a home of testimonies.
Kwanza, majina yako ni nani?
Kwa jina langu naitwa Angel Tadayo, nimeokoka na mpenda Yesu.
Okay. Mtazamaji angependa kufahamu labda uliweza vipi kujiingiza kwenye uchawi na ukaweza kutoka, kwa sababu wengi wanaamini ni vigumu kutoka. Kwanza kwako ilikuwaje? Umezaliwa ukiwa ni mshirikina ama uliupata uchawi ukiwa tayari unajitambua?
Nilipata kwanza, nilirithishwa na bibi yangu, lakini niliporithishwa nilikuwa sijui maana nilikuwa kwanza sisi tulikuwa tunasali kanisa la KKKT, kwa hiyo nilikuwa sijui wala sijui kuomba, ni sijui hata kitu, kwa hiyo nilikuwa bado sijui, yani sijui ushirikina ni nini, lakini bibi yangu alikuwa ni mchawi. Kwa hiyo alipokosa mtu wa kumrithisha watoto wake wote, hamna mtu aliyokubali. Kwa hiyo akaona anirithishe mimi. Nikafanya kazi mwaka wa kwanza nikiwa na miaka 12, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Nilipofika mwaka wa tatu nikauliza, lakini nilipo ile mara ya kwanza kabisa nilikuwa sijui, nilikuwa ni nafanya vitu lakini sijui nafanya nini. Lakini nilipofika mwaka wa pili nikaenda nikamuelezea mchungaji, mchungaji akaniambia ni hivi na hivi na hivi, akaniambia lazima itakuwa unafanyaje, unatumikishwa na nguvu za giza. Mchungaji alivyoniombea nikakuta ni kweli. Tukaendelea hivyo hivyo na mchungaji, ukapita mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, nikawa naendelea kufanya kazi na nguvu za giza. Nikafika mahali bibi yangu akaniambia kwamba anataka sadaka. Nikamwambia mimi unataka sadaka gani? Akaniambia namtaka mama yako. Nikamwambia hicho kitu hakiwezekani wala siwezi nikafanya hivyo, yule ni mama yangu na pia nampenda, yule ni mama yangu. Akasema basi kama hutaki basi wewe utaondoka. Nikamwambia hicho kitu hakiwezekani. Sasa ndio kitu kilisababisha nikamwambia Mungu, nini hichi? Wazazi wangu sio wachawi, hamna mtu yeyote ni wachawi, ni huyo nani bibi yangu na mwali wake wanashirikiana. Hadi huyo bibi yangu amesababisha huyo mwali wake ambaye anashirikiana uchawi. Huyo dada ana watoto wa kike tu, hana mtoto wa kiume. Na yeye mwenyewe ndiye alimwambia kwamba hutakaa uone mtoto wa kiume.
Sasa mimi nikaona ile hali inaendelea kuwa ngumu, maana alivyoniambia nimtoe mama yangu ni yani hicho kitu kiliniumiza sana, maana kiliniumiza sana. Nikamwambia mimi siwezi, wala hicho kitu hakiwezekani. Akaniambia haya basi, kama hutaki basi utakufa wewe. Nikamwambia ni kitu hakiwezekani. Katika kutafuta msaada nikamwambia Mungu, naomba unisaidie, sikupenda mimi, ila nimejikuta tu ndio hivyo, nimesha kuwa mshirikina. Sasa nikasema bora nitafute msaada. Nikaondoka nikaenda kwa mchungaji. Mchungaji akaniambia sina cha kukusaidia zaidi tu muombe Mungu akusaidie, mimi ni mwanadamu kama wewe, sina cha kukusaidia. Nikawa namuuliza Mungu, naambia Mungu nitapata wapi msaada? Nikawa najiuliza hivyo, siku zinaendelea kwenda, mwaka unaendelea kwenda, mwaka ukaisha, ikapita ni mwaka wa 4. Nikasema hizi kazi zitaisha nini? Maana unafanya kazi ikifika ile saa 6 naenda kwa mchungaji yoyote yule pale nyumbani, yani pale ule mtaa ni mkubwa, ina vijiji kama 6 hivi kama sikosei. Nikawa naenda, kesho naenda kwa mchungaji huyu, kesho naenda kwa mchungaji.
Ulikuwa unaenda wewe kama wewe ama ulikuwa unatumwa?
Nilikuwa natumwa, unajua ukishalala inatoka ile nafsi hai, inabaki yani kitandani. Ukienda kumwamsha mtu, ndio maana mara nyingine ukimwamsha mtu unakuta amelala, kumbe ile nafsi imeshatoka, imebaki tu ni kigogo kipo kitandani. Sasa ndio hivyo tulikuwa tunaondoka, naenda kwa mchungaji. Naenda kwa mchungaji, ningekuta mchungaji amesimama vizuri na maombi, namfuata mke wake. Nikikuta mke wake yupo vizuri na maombi, naenda kwa watoto wake. Ndio maana unakuta watoto wengi wachungaji hawajaokoka, wengine wanavuta bangi, wanakunywa pombe. Hiyo ndio ilikuwa kazi. Yaani unatafuta kitu chochote kile ambacho kitamfanya anywe pombe.
Nataka kufahamu baada ya bibi yako, kama ambavyo umeelezea, bibi yako ndo ambaye alikuingiza huku kwenye mtandao, majukumu alikupatia hayo majukumu ya kuwafuata wachungaji na kuwaloga, kama wakiwa vizuri ndo unafuata watoto wao, si ndivyo?
Ndivyo.
Majukumu mengine alikupatia ni majukumu gani?
Hakunipa kitu kingine ila niambie tu nishughulike na wachungaji. Maisha yao magumu, ya maisha yao ya kubabaisha. Unakuta mchungaji yani hapo mwanzo alikupa vizuri, lakini yani unaenda tu yani unatafuta tu kitu ambacho kitamfanya hayumbe tu, anayumba tu.
Wachungaji ambao ama watumishi ambao ulikuwa unawafuata ambao uliwaona wana nguvu, udhihirisho huo wa nguvu zao wewe uliutambuaje?
Unajua ukiwa unaenda nani, unaenda kumfuata mchungaji. Kama mchungaji ana nguvu za maombi, inakuja kitu kama radi, nani ya blue, radi kabisa. Kwa hiyo inakuwa inakufuata, kwa hiyo unaondoka ili maana ile radi ni yani ni nguvu yake ya maombi. Kwa hiyo unakuta nguvu yake ya maombi ni kubwa, unashindwa kumzuru. Ndio.
Mtazamaji anatamani kufahamu kwa sababu watu wanaomba lakini wanaamini kuna vitu vinafanyika. Labda nyinyi kwa sababu tayari una experience ya kuona vile vitu ambavyo mnavyokutana navyo, ni vitu gani ambavyo mchawi anakuwa anakutana navyo anapoenda kwa mtu wa Mungu? Kama ni radi zinampiga, ni inakuwa ni zile radi ambazo tunaziona kwenye mvua ama zinakuwaje?
Hamna, sio radi, yani unasikia kitu kama kinatetemeka, unaona mpaka ardhi inatetemeka, nyumba yenyewe inatetemeka. Kwa hiyo inabidi yani ile inavyotetemeka hivi unakuta nguvu za maombi ni kubwa. Kwa hiyo ukiendelea kukaa hapo unaweza ukafa au mkakamatwa.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa baada ya kuwafuata wachungaji na wake zao ama watoto wao, na ulifanya kwa wachungaji wangapi ambao wako wamefanikiwa kabisa, ambao ni ulifanikiwa kile ambacho uko umetumwa, kama unakumbuka?
Nilifanya kwa wachungaji wengi sana. Yani sio makanisa tu pale nyumbani. Kuna kipindi niliondoka nikaenda Ngarenanyuki huko, shangazi zangu ameolewa huko. Niliharibu sana, nilifanya vitu vibaya. Yaani bado nilikuwa bado mdogo. Nilienda shule huko. Babangu alinitoa pale nyumbani akanipeleka huko nikaenda kusoma. Kwa hiyo sasa nikawa baada ya kufanya nani huku nyumbani, nikawa sasa niko kule Ngarenanyuki. Kwa hiyo ni wachungaji wengi sana. Ndio.
Okay. Kwa sababu tunaendelea na ushuhuda wetu hapa, labda hapo hapo unawashauri nini wachungaji na watumishi wa mama wachungaji na watoto wao?
Cha kuwashauri ni hivi. Mchungaji anatakiwa awe mwana maombi, aombe bila kuchoka. Maana nguvu za giza kule kuzimu wanafanya kazi usiku na mchana, hawachoki, hawasimami, yani unafanya kazi kila saa. Lakini hao watumishi unakuta unaomba tu nusu saa, dakika hata dakika 15 haziishi, unaondoka. Unakuta mwenzako yeye ameenda kule kuzimu, ametengenezwa, kuna ile unaambiwa kuna nini, wanaongezwa mapepo, yani wanaongezewa nguvu. Lakini watumishi unakuta yeye ameomba tu nusu saa, ile nusu saa haiwezi kusaidia chochote. Mwenzako ameenda kuzimu, ameenda kuongezewa nguvu, amekaa masaa kama matatu, wengine wanakaa kabisa wiki, siku 7. Alafu ukiwa unafunga, kumbuka nao kule kuzimu wanafunga. Maombi nao wanamuomba shetani, wanamuomba huyo Mungu wao, wanafunga. Ukifunga siku 7 wao wanafunga siku 14. Unakuta yale maombi yako na yao yamekuzidi. Maana ulifunga siku 7, kumbuka wamefunga siku 14. Kwa hiyo unakuta ndivyo na ukifunga siku 3 nao unaongeza zinakuwa siku 7.
Na wanakuwa wanajua umefunga. Umesema wanafanya kazi usiku na mchana.
Ndio.
Kazi zao kubwa nyingi ni zipi sasa huko ambazo wanakuwa wanazifanya kwa kuzimu usiku na mchana?
Wale yani kazi yao tu ni hawapendi kuona watu wanaishi maisha mazuri, hawapendi kuona mtu mwenye ana furaha. Yani hiyo ndo kazi yao. Yani kazi yao ni kuharibu tu kila kitu. Hawapendi kuona vitu vyako vinaenda vizuri. Yani hizo ndo kazi zao. Ndio.
Sasa naomba turejee. Ilikuwaje sasa ukaamua kutoka huko? Kitu gani kilikupelekea ama kuna nguvu yote ilikushukia mpaka ukaamua kuachana na uchawi?
Ni hiyo siku mchungaji aliondoka akaenda mjini, akaondoka akaenda mjini. Nilijua kabisa kwamba anaenda, maana usiku nikaenda nikachabo, nikajua kabisa kwamba anaondoka anaenda mjini. Nikasema hapa tamkomesha. Ametoka ameenda mjini kabisa, najua kabisa anarudi saa fulani. Nikamvizia barabarani lami, kageuka lori kubwa.
Wewe ukageuka ukawa lori.
Nikaweka tafuta na watoto, nikatafuta na vitu tu, nikaweka vikageuza, yani nikatafuta na watoto wengine, kawajaza kwenye gari, yani lile lori hivi. Kwa hiyo sasa sinalemea, mchungaji anakuja na pikipiki, nikampitia, kamgonga, kavunjika vunjika. Ndio.
Hakufa.
Hakufa.
Wewe ulikuwa umezamilia nini? Kumvunja tu miguu ama kumuua kabisa huyo mchungaji?
Nilikuwa tu sitaki afe, nilikuwa tu nilisema tu namkomesha yani.
Na alikuwa ni mchungaji wako, kwa maana ulikuwa bado ni mchawi lakini bado ulikuwa unasali, si ndivyo? Kwa hiyo kwenye makanisa haya kilokole tu pia bado kuna wachawi wamo wanasali na wanaendelea na kusali na uchawi wanaendelea nao.
Wapo wengi sana, unakuta wengine hadi ni wazee wa kanisa.
Kwa baada ya kufanya hivyo sasa, nini kilitokea? Nataka nifahamu daraja lako wewe ulivuka la kutoka kwenye uchawi na kuamua kumpokea Yesu sasa, kwa maana ulikuwa unasali pia na ila ulikuwa bado na uchawi, yaani vile ambavyo uliweza kuacha uchawi, nini kilitokea hapo katikati nje ya kumgonga mchungaji na kumvunja vunja miguu baada ya wewe kuwa lori?
Mchungaji aliniita baada ya kumgonga, mchungaji aliniita akaniambia hivi Angel, hivyo vitu unavyofanya hamna kitu vitakusaidia. Kumbuka kama mimi mwenyewe nilikuwa nimetafuta msaada, nimetafuta msaada nimekosa, yani natamani nitoke lakini nashindwa, inabidi nifanye kazi maana usipofanya wanakupiga, yani usiku wanakuchapa mpaka oh. Nikabidi tu niendelee kufanya kazi hivyo hivyo. Lakini natamani kutafuta mtu anisaidie lakini nashindwa. Sasa mchungaji akaniita akaniambia hivi, Angel, utafanya huo uchawi wako mpaka lini? Ona umenitengua mimi mchungaji wako. Umepata faida gani? Nikamwambia hamna hata faida ndio.
Mchungaji alijua ama ulimwambia kwamba mimi ndio nimekuvunja?
Aliniuliza nikamwambia. Yaani alikuwa kila kitu kitokea pale kanisani. Alikuwa anatujua maana tulikuwa wengi, yaani karibia kanisa zima watoto. Hata mtoto wake mmoja anaitwa Loveness. Naye alikuwa kwenye group.
La uchawi?
Ndio.
Kwa hiyo wazazi wake wameokoka, ila yeye ndo alikuwa mchawi. Nini kilifuata sasa baada ya wewe kufanya hivyo sasa?
Mchungaji alinishauri akaniambia achana na hiyo, na mimi nikaona hapa ndo mlango wa kupitia, nikasema Mungu naomba unisaidie, lakini kila nikijaribu sipati, maana ile yani ukishaacha vinavyofuata nyuma sio ni vikubwa sana. Sasa nikasema hapa nani atakayenisaidia? Ndio hiyo, hamna hata pale nyumbani hamna hata mmoja aliyosimama kimaombi. Watu wanasali KKKT. Nikasema hapa hamna hata mmoja wa kunisaidia. Baada ya kuongea na mchungaji, mchungaji alikuwa ameongea na mchungaji Grolimina. Nilikuwa lakini mimi sijui. Akamwambia kwamba kanisani kwangu watoto wameharibika. Akampelekea na sadaka, akamwambia naomba unisaidie watoto kanisani kwangu kuna watoto ni wachawi karibia kanisa zima. Kipindi hicho kanisa letu lilikuwa bado ni kanisa la mbao. Ndio mama hapa akaja kwenye ile semina, lakini bado nilikuwa sijamfahamu, yani ile hamu ya kuja kwenye maombi hamna. Yani bado zile nguvu zinanifuatilia. Nikasema yani ile hata hamu ya kuja, maana ilikuwa ibada ya asubuhi na jioni kuanzia saa 2 mpaka saa 4. Lakini ile hamu ya kwenda kwenye maombi, kwenda kumtumikia Mungu haipo kabisa, ile appetite hamna. Nikawa tunaendelea hivyo. Mchungaji yule Grolimina alivyokuja akamwambia watu, ile semina ikaisha, hamna hata kitu cha maana nilichopata huko. Mchungaji anaendelea kunishauri, ananiambia kaa vizuri, Mungu atakusaidia. Nikamwambia hamna kitu. Yaani nilikuwa ukishaniambia Mungu na niambia, yaani mimi mawazo yangu yanaenda kuzimu. Ndo yani ndo mawazo yangu yapo huko.
Kwa hiyo Grolimina ikawaje sasa?
Hakuweza kunisaidia kwa wakati huo. Nikaendelea kukaa, ikapita mwaka, ilikuwa yeye, ikapita tena mwaka ukaisha. Akaja tena kanisa fulani hivi inaitwa Baptisti. Niko karibu na nyumbani tu, makanisa yale yako karibu karibu. Akaja. Akaja akaendesha semina siku ya kwanza, siku ya pili. Nikawa nasikia kuna mwalimu wangu mmoja anaitwa Margaret. Akaniambia twende kanisani, nikamwambia kanisa gani? Akaniambia kanisa fulani. Nikamwambia haya sawa, nitafanya nitakuja. Nikaondoka nikaenda nyumbani nikafanya kazi zangu zote. Nikaondoka nikaenda kanisani. Nikaenda nikakaa, ikapita siku ya kwanza, siku ya pili. Bibi yangu akanituma, akaniambia chukua hii hela. Tulikuwa tunataka tunani uchumi wa Mgori. Akachukua, akanipa shilingi 1000. Akaniambia chukua hii hela, nenda nayo kanisani. Lakini mimi nikamwambia ya kazi gani? Akaniambia mimi nimekuambia chukua, nenda peleka sadaka kanisani. Nikachukua ile hela, maana siwezi nikakataa. Nikachukua ile hela nikapeleka kanisani. Aya, nikapeleka kanisani, hiyo ikapita. Siku ya pili tena nikamwomba mama sadaka, kanyima. Kulikuwa kuna 1000 kwa hapa mezani. Kumbuka bado zile nguvu ninazo. Kwa hiyo ninaweza kunyanyua chochote kwa mikono yangu. Nikiwa mbali naweza kunyanyua chochote. Nikatoka nje, nikazunguka nyuma ya nyumba, nikafungua mlango, nikafungua dirisha kwa nje.
Kwa kichawi sasa.
Nikafungua dirisha. Ile hela iliyokuwa mezani nikafanya tu hivi, ile hela ikanifuata, nikachukua hela nikaweka mfukoni, nikapeleka sadaka.
Lakini sio wanasemaga mchawi ana uwezo wa kuchukua hela. Ni kweli? Wewe ilikuwaje ama ulikuwa umevuka viwango?
Mimi nilikuwa yani ile kwa zile nguvu nilizokuwa nazo nilikuwa na uwezo. Ile ilikuwa ni 1000 tu ilikuwa mezani. Nikamwomba mama akaninyima, kaichukua.
Ndio mimi nikuulize swali, sio wanasemaga au ni uongo?
Hiyo sijui, lakini mimi hiyo nilichukua.
Sasa kama hivyo maana wachawi walikuwa ni matajiri sana au wachawi wana hela, sasa tujui huko wanatuficha tu.
Hawana hela, mimi nakwambia wachawi wengi ni maskini, hawana kitu.
Sasa kama uliweza kuchukua hivyo hiyo buku, ina maana ulikuwa na uwezo kwenda kuchukua na hela zingine nyingi nyingi.
Nilikuwa sina hayo mawazo, yani nilikuwa sijaumbiwa hivyo. Huwezi kuchukua, nakwambia wachawi wengi ni maskini. Ndio maana yeye unakuta hata kama ni zile hela za kule kuzimu.
Unaweza kuzitumia pale pale tu. Yani sijui nikwambie kitu. Yani zile hela hata kama utaenda nazo huwezi ukafanya nacho kitu cha maana. Hamna.
Ah. Sina zile sijui wananulia majini wanazitoa wapi?
Zile ni za kwao wanatengeneza tu.
Ah, wanatengenezaga huko huko kuzimu. Aha. Ehe. Sasa nitaka kufahamu sasa ni kitu gani kiliweza kutokea hapa katikati baada ya wewe sasa kuamua kuokoka, si ndivyo? Baada ya kuchukua hiyo hela ukaondoka kwenda kutoa sadaka, nini kilifuata?
Nilichukua hiyo kilichofuata. Nilichukua hela nikapeleka sadaka kanisani, nilipomaliza kafunga uchumi wa Mama Glory, nikaondoka nikaenda nyumbani, maana mama bado alikuwa hajanifahamu. Nikaondoka nikaenda nyumbani tu, nikaendelea na mambo yangu. Lakini ile hamu ya kuokoka ilikuwa bado. Nikaenda kanisani, nikaambia mchungaji, nikachukua vitu vyote ambavyo nilikuwa natumia. Nilikuwa na vitu vingi sana.
Ndio.
Nikachukua nikaweka tu kwenye mfuko, sikumwambia hata mtu. Nikavichukua, yani mimi kama mimi, maana ilikuwa ile kazi haina malipo, hamna kitu, ni kuteseka tu, nateseka usiku na mchana. Huwezi kupata amani ya kukaa hivyo ukatulia. Hamna. Nikachukia tu mwenyewe, nikachukua nikampelekea mchungaji. Nikamwambia mchungaji ni hivi na hivi. Mchungaji akaniombea, akaniombea, yani ndio pale ikawa nikaokoka kabisa. Nilivyokoka zile nguvu ziliisha. Yani nilivyopeleka tu vile vitu, zile nguvu zikaisha.
Ulipeleka nini na nini kwa mchungaji? Si unakumbuka bado kumbukumbu zipo? Unakumbuka ulipeleka nini na nini? Au unatuficha? Au nguvu bado zipo?
Wewe.
Siku unasahau kweli? Sawa. Baada ya kuamua sasa kuachana na uchawi ukaamua kuokoka kiukweli kweli, labda bibi na jeshi lake huko nyuma hawakukusumbua?
Baada ya kuokoka ilipita mwaka wa kwanza kabisa nikawa niko vizuri, hamna kitu kinachonifuata. Ilipofika 2015, 2014 walitaka kunifanya, yani walidhamiria kabisa. Yani baada ya mimi kuacha, kwanza bibi yangu alikuja akaniambia, Angel, kweli umeamua kuniacha? Nikamwambia siwezi kufanya kazi za, yani kwanza mimi niliona kama ni ujinga. Nikamwambia kabisa mimi siwezi kufanya kazi za ujinga. Kwanza hiyo nenda kafanye mwenyewe na wao waliobaki. Mimi sifanyaje, siwezi. Akaniambia haya, nitakufanya kitu ambacho hutakaa uamini. Nikamwambia, nikawa nasubiri sasa. Hasa siku moja nimelala niko kanisani kwenye maombi, maana nilikuwa napenda sana kwenda kanisani. Yaani baada ya kuokoka nikawa napenda sana kwenda kanisani. Nikaenda kanisani, nilikuwa ni Mwalimu Glory, tulikuwa tumeshafahamiana, yani tulikuwa tumeshafahamiana. Kwa hiyo mwaka hapa ambapo nilikuwa nimeokoka, nilijaribu kumfuatilia, ndo nikaambiwa alipokuja tu kwenye kongamano, nikawa namsaidia saidia, nikawa na ndo, lakini nilikuwa bado sijamwambia. Nikawa namsaidia saidia, na ninamuomba Mungu. Hiyo siku sasa nimelala, nikaota sasa yule bibi amekuja, amenifanya nimekuwa, yani kuna kitu tu alinipa akanifanya nikawa kichaa. Nikaamka, nikaomba, nikaomba, nikaambia Mungu, unanifundisha nini? Ikaisha hiyo, nikaondoka nikaenda nyumbani. Yaani mwambie akaisha, nikaondoka nikaenda nyumbani. Ikapita siku ya kwanza, Mwalimu Glory alikuwa ashaondoka ashaenda nyumbani. Asharudi kwake mjini. Nikaondoka yeye akaenda nyumbani kwake na mimi nikaondoka nikaenda kwetu. Nimeondoka nimeenda shule wiki ya kwanza, siku ya kwanza, siku ya pili. Nasikia kabisa yani ile nguvu ya kuwa kichaa kabisa naisikia, naona kabisa kwamba nakuwa kichaa. Yaani nikimwangalia mtu hivi naona kabisa kwamba ni kichaa, alafu sasa ndo najiona ndo mimi. Nikasema sasa ndo nini? Yaani mimi ni mzima lakini saa hiyo mimi ni mzima, lakini nikimwangalia mtu namuona kama ni kichaa. Alafu nikimwangalia mtu namuona kama ni kichaa, alafu yaani naona kama ni mimi.
Yeah.
Sasa nikasema nini hichi? Yaani ile hali ikawa kabisa inanifuata, naona kabisa nakuwa kichaa. Siwezi, yani naema kwa nguvu. Nikasema nini hichi? Nikaondoka, nikatafuta hela, nikaondoka nikaenda kwa Mama Glory nikamuelezea. Akaniambia na utakuwa kichaa kweli. Nikamwambia nitakuwaje kichaa? Nikamwambia Mungu tu atanisaidia. Akaniombea, ikapita siku ya kwanza, ya pili, nikaondoka nikaenda nikarudi shule. Nimeenda shule, nimekaa shuleni. Maana kutoka hapo mpaka shuleni sio mbali sana, shule zetu ziko karibu, hata shule ya sekondari iko hapo hapo. Nikaondoka nikaenda shuleni.
Kutoka kwa mama nikaondoka, nikaenda nyumbani, kwenda nyumbani siku hiyo nikaondoka nikaenda shule. Nimekaa shuleni, bado zile nguvu zilikuwa zinanifuatilia, yani walikuwa wananisumbua sana. Ule mwaka mpaka ukaisha. Walikuwa wanataka nirudi, lakini nikakataa, nikamwambia mimi sifanyi, siwezi. Ndio.
Kwa baada ya maombi ukawa umerejea kwenye hali yako ya kawaida.
Ndio.
Okay. Sawa sawa. Mungu mwema. Kwa hiyo baada ya hapo hawajawahi kukusumbua tena?
Waje kunisumbua lakini uko mtihani. Kwa pale, yani kwa jinsi mimi ninavyoona, mimi hawajawahi kunisumbua, lakini vitu wanavyovifanya sio vizuri. Mimi kwa jinsi ninavyoangalia. Halafu kwa mimi mtu ambaye yupo kwenye nguvu za giza, na kisha mwangalia tu hivi najua kabisa kwamba huyu anatumikishwa na nguvu za giza. Hasa kwa pale nyumbani wameharibu sana. Alafu vibaya sasa walivyonikosa mimi wakaenda kwa mdogo wangu ambaye nimezaliwa mimi, yani nilizaliwa mimi, tulipopita miaka 5 akazaliwa sasa yeye. Walivyonikosa mimi sasa wameenda kwa yule mtoto.
Ndo wana mpaka si bado wanamtesa.
Yeah.
Wamemuingiza kwenye mtandao au ama wanamtesa tu kwa magonjwa?
Sio kwa magonjwa, yani yuko kwenye mtandao. Yeah.
Ni magonjwa gani ambayo wakati ukiwa bado upo kwenye mtandao wa kichawi ulikuwa unashuhudia watu wanapewa hayo magonjwa ambayo muda mwingine hata hayatibiki kabisa?
Kule kuzimu kuna magonjwa mengi na wanatengeneza. Yani magonjwa, yani kama unavyoona huku duniani kuna wale wanatengeneza kabisa ukimwi kabisa. Wanatengeneza kiwanda cha ukimwi. Na magonjwa, yani magonjwa yote, ukimwi, malaria, yani saratani, yote wanatengeneza.
Mtu akisikia kuzimu ni kidogo kama anashindwa kuelewa, kwa sababu wewe uliishi hayo maisha. Tukisema kuzimu tunaelewaje? Yaani ni hapa pa duniani ama inakuwaje? Yaani pakoje yani?
Mimi mwenyewe hiyo yani sijui nikueleze vipi, lakini mi kwa jinsi ninavyoona naona kama haipo hapa duniani, maana wengi unakuta wanaingilia baharini, wanaingilia kwenye nani milima ya milango, kwenye pembeni ya milango. Hata jana nilivyokuwa naambia mtoto niliona. Niliona hiyo kitu. Wanaingilia kwenye nani pembeni ya mlango, kwenye kona.
Uliona nini?
Niliona nilivyokuwa na yani tulivyokuwa tunaombea watoto. Pale ule mlango wa pale hivi.
Kanisani pale.
Kanisani ule mlango wa pale hivi. Watoto wote yani wakiona umekaza sana maombi, wanageuka wote wanaangalia ule mlango. Sasa nikawa najiuliza nini, ndo mama akaniambia wanajiongezea nguvu. Ndio.
Kwa wengi kwenda kuzimu. Hasa wewe ulikuwa Arusha. Arusha hakuna bahari. Ulikuwa unaingiliaje kuzimu ili ukapajue? Kwa ambao wako maeneo ambayo hamna bahari, kuzimu wanaingiaje? Wanapitia mlango upi?
Kuna wengine unakuta nguvu zao ni kubwa kuliko, yani kuna unajua kule kuzimu unakuta mtu ana choo cha chini, mwingine unakuta choo cha juu. Kama unavyosema princess, prince. Hao unakuta wana vyoo vikubwa. Kwa unakuta mtu kadri alivyopewa nguvu na kadri ya nguvu zake, ana jinsi anavyofanya, anaondoka anaenda kuzimu.
Aha. Hatutaki kukumbuka ya kale, lakini angalau kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi, lengo kupitia ushuhuda wako aweze kujifunza. Kuna mtu mwingine anatazama ushuhuda huu, yupo kwenye mtandao wa kichawi na hawezi kutoka. Ni njia zipi unafikiri akizitumia anaweza akasaidika?
Unatakiwa uwe, yani unatakiwa ukubali mwenyewe, maana mtu si huwezi ukamlazimisha, maana ukilazimisha mtu itakuja kukuletea wewe mwenyewe madhara. Unatakiwa akubali yeye mwenyewe kutoka moyoni, aseme kwamba nimechoka kufanyaje, nimechoka kufanya hii kazi. Ukimlazimisha mtu lazima atakuja kurudi.
Anatakiwa yani yeye kama yeye aseme nimechoka kufanya hii kazi. Haina ambayo faida inanipa. Kwa hiyo hamna faida ambayo inanipa. Kwa hiyo anatakiwa akubali yeye mwenyewe kutoka moyoni. Ukimlazimisha mtu lazima atarudi, utakuwa unafanya kazi bure.
Okay. Da Glory amegusa kwa namna gani maisha yako mpaka dakika hii?
Kwa kweli siwezi kuelezea, amenitoa sana mbali. Yaani ni mambo ambayo siwezi kuelezea. Yaani mara nyingi nilikuwa naondoka na yani nilikuwa siwezi kukaa pale nyumbani kulingana na mazingira. Ndio maana saa nyingine alikuwa ananiambia nakimbia. Kumbe nilikuwa yani kulingana na yale mazingira na pale washirikina ni wengi sana. Yaani kile kijiji mwenyewe ukienda nakwambia utapaona palivyo.
Mnapokaa na Da Glory ama kule nyumbani kwenu?
Kule nyumbani kwetu.
Okay.
Mara nyingi nilikuwa naondoka naenda nyumbani, naondoka naenda tu kwa dada yangu, naondoka naenda sehemu yoyote yani naondoka tu yani ili mradi tu nisikae pale nyumbani. Lakini alikuwa ananifuatilia. Yaani kila mahali nilipokuwa naenda lazima anifuate.
Okay.
Ndio. Yaani amenisaidia mambo mengi sana. Si mambo ambayo
Okay. Kuna namna ulinielezea mwanzo Da Glorimina uliweza kumfahamu hata kabla bado wewe ni mchawi, si ndivyo? Alikuwa analikwa kwenye mikutano.
ndio.
Labda kuna lolote baya mlishawahi kujaribu kumfanyia kwa sababu ya huduma yake?
Ndio nilitumwa nikaambiwa hivi niende nikamdhibiti, yaani niende nikaue nguvu ya maombi kwake, lakini nilipoenda nilishindwa, nilikuta nguvu yake ya maombi ni kubwa. Katika kwenye makanisa unaweza ukaenda ukakuta mchungaji yani anaomba tu kwa kubabaisha, maombi yake ni kubabaisha, yani wokovu ni ule wa kubabaisha, hajaokoka na hajasimama na Mungu vizuri. Lakini nilipoenda kwa Glorimina nilikuta amesimama na Mungu vizuri, yani wokovu wake sio wa kubabaisha. Kwa hiyo hapo nikashindwa.
Okay. Nataka kufahamu hapo kwamba mchungaji anakuwa na maombi ya kubabaisha babaisha, anakuwa hajasimama na Mungu vizuri. Kwa maana ipi? Labda tuweke wazi, kwa sababu kuna mtu mwingine kuna matendo anayafanya inawezekana yanamuondolea yeye kuwa karibu na Mungu.
Unakuta mchungaji hajasimama na Mungu hivi. Unakuta mchungaji ni mzinzi, yani mambo kama hayo, ni mshirikina. Yani anaenda kanisani lakini bado ni mshirikina, ni mwasherati, anafanya mambo yasiyompendeza Mungu, lakini bado anamuomba Mungu. Kwa hiyo unakuta hayo sio maombi, maombi ya kubabaisha, wokovu wa kubabaisha. Yani unakuta mguu mmoja kwa Yesu, mguu mmoja kwa shetani.
Hiyo ndo maana yake ambayo anaizungumzia. Tumekuwa tukisikia habari nyingi kuhusiana na kama ambavyo umezungumzia, unakuta mchungaji anakuwa mshirikina wakati ukiwa ni upo kwenye mitandao hiyo ya kichawi. Kwa macho yako labda kwa kushuhudia, tuna wachungaji wengi wapo kule ambao wanafanya hizo kazi na huku wanamtumikia Mungu.
Wapo sana wachungaji. Unaambiwa sio kila unayemwona anajitaja jina la Yesu ni mchungaji. Sio. Kwa kweli pale kwenye yale makanisa pale kwetu kuna mchungaji ninamjua. Anakunywa bia, anaenda huko anaenda kufanya mambo yake. Mimi nishawahi kumkuta kipindi kimoja nimeenda maji ya chai. Nilikuwa nafanya kazi huko. Kipindi kimoja nimetoka nyumbani naenda maji ya chai, nimeenda pale kuna kazi zangu tu nilikuwa nafanya pale. Nimeenda pale, nashangaa mbona kama yule ni fulani. Yupo na mwanamke mwingine na mke wake amemwacha nyumbani. Mwanamke mwingine alafu anakunywa bia. Alivyoniona tu akahama. Akahama alipokuwa akaenda sehemu nyingine. Sasa juzi juzi tu hapa nikamuuliza, hivi jamani, kweli watu wanamdanganya Mungu? Sasa ndo unakuta ndo hivyo. Mtu yuko kanisani lakini mambo anayofanya hayampendezi Mungu.
Okay. Mtazamaji wa Promover TV, huyu ni Angel ambaye ameelezea kwa ufupi kuhusiana na ushuhuda wake huu, ambapo alikuwa ni anatokea kwenye mitandao ya kichawi. Kwa neema ya Mungu ameweza kuacha na sasa ameokoka na anamtumikia Mungu. Awali alikuwa ni mtu ambaye anaenda kanisani kama unavyoenda wewe, lakini ndani yake bado alikuwa anaendelea na mambo mengine. Sasa nataka kufahamu sasa ameokoka, maisha yake yakoje, ana huduma gani ndani ya kanisa? Angel, karibu sana utuambie. Sasa hivi umeokoka kweli, unamtumikia Mungu, una huduma gani ndani ya kanisa?
Kwa jinsi nilivyofanya, yani kwa jinsi nilivyofanya kazi ya nguvu za giza, yani naona haitoshi. Yani natamani Wale walioko kuzimu, maana sasa hivi idadi ya watoto kuzimu ni kubwa kuliko idadi ya watoto kuzimu ni kubwa pamoja na vijana. Natamani sana niwaombee watoto na vijana wafunguliwe. Hiyo ndio huduma yangu.
Okay. Idadi ni kubwa ya watoto ambao wako kuzimu. Na unafikiri utawafikiaje kuhakikisha watoto angalau wanampokea Yesu?
Ni kama hivi tunavyoenda kwenye makongamano, unakuta yaani watoto sio lazima nifanye kazi pale nilipozaliwa wala pale ambapo ninapoishi. Maana unaambiwa mimi kama mimi sasa hivi, maana ushuhuda sijawahi kumwambia baba yangu wala sijawahi kumwambia mama yangu. Kama mimi sasa hivi hapa nikienda pale kanisani kwetu niende nikaombe, watanidharau, maana wataona yale mambo ambayo nilikuwa nafanya nyuma ndio yale yale. Ndio.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wazazi wako hawakuwahi kujua kama wewe ulikuwa ni mchawi?
Inaweza kawa najua, lakini sijawahi kumwambia mtu. Yaani sijawahi kuambia. Labda mdogo wangu Eneza anajua.
Ulimsimulia? Kwa sababu yupo kwenye mtandao tayari.
Anajua. Anajua.
Na unapambana vipi kumtoa mdogo wako huko?
Kwa kweli Eneza nimemshauri sana sana. Kama ni kumshauri nimemshauri. Eneza nimwambia aende shule, amekataa. Ana miaka 14. Lakini amekataa shule kwa nguvu zote.
Wewe sivyo na miaka mingapi?
Miaka 22. Ndio.
Kwa sababu umeokoka na unajua mdogo wako ni mshirikina, kwa nini hujakaa na wazazi na kuwaeleza juu ya kumsaidia huyu mdogo wako?
Nilimwambia mama akaniambia, yani ile hautaki umlazimishe mtu akubali mwenyewe. Sasa kama mtu hataki, inabidi tu umwache, maana ukimlazimisha itakuja kukugharimu wewe mwenyewe, maana atarudisha vita kwako.
Okay. Sawa. Tukiwa tunamaliza maliza mazungumzo yetu, tukiwa kwenye kongamano hapa Singida, tuliona kwenye ibada uliomba msamaha kwa wachungaji wote ambao uliwafanyia vitendo vibaya. Ilionyesha kuna wachungaji wengi sana uliumiza mioyo yao, si ndivyo?
Ndio.
Na nje ya huyu mchungaji ambaye ulijifanya ukawa lori, ukawa umemgonga, kuna wachungaji wengine uliwafanyia vitu vibaya au na kufanya matukio mabaya makanisani kama unakumbuka?
Wapo wengine nimewaharibu, yani watoto wao. Unakuta mchungaji yupo vizuri na maombi, lakini watoto wao. Unakuta kuna mwingine tulinani, lakini hiyo tulishirikiana, lakini sema hiyo ilikuwa inahusu. Mchungaji alioa kabisa kwa harusi, alikuwa ni mchungaji mpya. Mtoto wake wa kwanza tukaua. Mtoto wake wa kwanza. Yaani tuko tunaharibu tu. Yaani unajua ile kazi haina faida yoyote wala hamna kitu chochote ambacho unapata huko. Yaani ni kuharibu tu. Ni kuharibu.
Okay.
Ndio.
Tukio jingine?
Lingine tulienda kanisani siku moja. Kwanza tulienda mara kwanza ilikuwa siku ya Jumamosi. Tukawa tumeenda kufanya usafi makanisa yetu, tunafanya usafi siku ya Jumamosi au siku ya Ijumaa. Tukaenda kufanya usafi siku ya Jumamosi. Tukaenda tukamwangalia mchungaji, tukakuta mchungaji mwenyewe wa ovyo ovyo. Tuko tunaenda na tunaenda kufanya usafi kanisani. Tunaenda tukafanya usafi, tukamaliza, tukaondoka tukaenda nyumbani. Ilipofika ile siku saa 6 tukaenda kanisani, tukaenda tukanya kanisani,
Na timu yako sasa ya mabinti ambao ulikuwa nao.
Kanya kanisani, tukaharibu haribu, tukavuruga vuruga vitu, tukaenda tukaleta matakataka, tukakaa kanisani. Alafu kesho yake tukabaki kanisani. Yeah.
Naomba kuuliza, kanisani mlikuwa kwa nini, kwa maelezo yako ni kama mlikuwa mnapambana sana kupambana na wachungaji. Watu wengine ambao hawajaokoka hamna time nao.
Wale walikuwa unaambiwa wale waliokuwa ambao hawako vizuri. Unajua kila mtu alikuwa na nafasi yake. Na kule kuzimu kila mtu unakuta amepewa kazi yake. Kwa hiyo wale walikuwa nao kuna mtu wa kuwashughulikia.
Kwa hiyo kumbe wewe vitengo vyako vilikuwa ni kushughulika na wachungaji tu.
Ndio.
Na kwa nini wakupe wachungaji wakati unajua na nguvu za Mungu kwamba unaweza ukaibika huko na kwenda? Ulikuwa huwazi hicho kitu?
Nilikuwa siwazi, yaani unajua mchawi hatakagi kushindwa.
Mm. Yeah.
Yaani kama wewe unavyomwomba Mungu unasema sikubali kushindwa, mchawi na yeye yuko hivyo hivyo.
Mm.
Alafu nimegundua kitu kimoja, wachawi wao wanafanya kazi kwa kasi sana, lakini sisi Wakristo tunalegeza sana sana.
Mm. Mm. Okay. Kwa kumbe kuna vitengo vingi vingi. Wewe ulitengewa kitengo cha kushughulika na wachungaji na familia zao.
Ndio.
Aha, okay. Na baada ya kufanya hivyo, labda kuwasumbua wachungaji ambao hawajasimama vizuri, lengo lake kubwa lilikuwa ni nini hasa? Kwamba mnawajaribu ili wasimame vizuri na Mungu wao ama inakuwaje?
Yaani wachungaji unakuta wale ambao hawajasimama na Mungu, tunaenda yani unakuta hujasimama na Mungu, na ndio tunaenda kukuharibu kabisa, unakuwa yani ndio tunaenda kukuharibu mazima.
Mm.
Unakuwa tu mchungaji jina basi.
Ah. Kwa sababu umekaa kule, at least mtu kuingizwa kwenye chama cha uchawi, at least wanaingizwa wakiwa na umri wa miaka mingapi? Naomba kufahamu hilo. Ni kwamba hata mtu mzima yeyote tu ana miaka 30, 40 anaweza kaamua kuingia hata leo,
Yaani ile unaweza mtoto tu amezaliwa akaingizwa kwenye mtandao wa nguvu za giza.
ila akawa hafanyi kazi.
Anafanya kazi kabisa. Ni mtoto lakini unakuta anatumikishwa, yani sio kwa akili yake, lakini unakuta anafanya kazi kuzimu.
Mm.
Ni mtoto mdogo lakini anafanya kazi kuzimu. Ndio maana unakuta mtoto akishafikisha miaka, yani amefanya kazi toka akiwa mdogo, akishafikisha miaka 9 anakuwa prince ya princess. Yani akiwa amefanya kazi miaka mingi anapewa cheo.
Aha. Kwa hiyo wewe haukupata cheo. Na ili upande cheo at least unatakiwa ufanye utoe kafara ngapi?
So kafara unatakiwa utoe. Kafara haihusiani na kupandisha cheo.
Mm. Na kupanda cheo. Ah.
Yaani ile wanataka tu damu na nyama wanakula.
Wanamla mtu halisi ama inakuwaje?
Wanakula. Unakata kabisa nyama, mguu, mkono.
Eh. Mtu anakula.
Kama unavyokula nyama ya mbuzi tu.
Kwani umekula sana kule? Okay. Ah. Kwa kumbe wanakula nyama za watu kabisa.
Ndio.
Okay. Labda wakati bado hujaokoka, ukiwa bado kule, unakumbuka wewe labda kumbukumbu zako labda zinakwambiaje kuhusiana na kwenye kuua watu? Nje tu ya kumgonga yule pasta. Uliua watu ngapi?
Mtu siku moja nilikuwa sikupewa kazi ya kumuua mtu.
Mm.
Kumbuka nilipewa tu kazi ya kufanya maisha ya watu yawe magumu kama wachungaji, maisha ya wachungaji yawe magumu.
Kwa hiyo nyama za watu ulikuwa unakula tu kila siku, wenzako wanakuletea nyama.
Nakula.
Mm. Na nataka kufahamu mwanzo wa kula kwako nyama ilikuwaje yani?
Mwanzoni kabisa.
Mm.
Kwanza niliota kwamba nimekula wali wa nyama.
Wali na nyama.
Wali usiku, wali wa nyama.
Eh.
Kumbe nyama sio za nyama za mtu.
Na mnakula nyama ya mtu aliyekufa ama mtu tu ameamua kumuua tu au ameenda kufukua kwenye makaburi?
Kuna ile unaambiwa mtu amekufa, ile mtu anatolewa kafara.
Mm.
Unakuta mtu hajafa.
Mm.
Mtu amechukuliwa, yani unakuta ile nafsi yake imechukuliwa. Yani gogo tu limelala hapa. Wanapenda sana kutumia miti ya mninga, migomba,
Mm. Mm.
ile kitu chochote kile ambacho kimekaa kama.
Mm. Alafu yule mtu ndo anamchukua.
Ndio maana unakuta maiti inatoa jasho au maiti inatoa damu puani, huyo hajafa.
Mm. Mm. Ile inakuwa inatoa damu inakuwa ni nini sasa hivi? Ameweka mti.
Na ni mti wa mninga unatoa yale maziwa yake.
Ah.
Unakuta yani wewe unapoona unaona ni mtu, lakini unakuta ni mti wa mninga.
Mm.
Kwa hiyo unakuta unatoa yale maziwa yale. Kwa ile ndio inaonekana kama damu.
Au unakuta mtu amekufa, mtu unaona kama kambwa kanapiga kelele. Ile ni ile nafsi ya ule mtu inapiga kelele.
Na wakifanya hivyo inachukua muda gani sasa ili mtu aweze kuliwa?
Wakishamzika wanachukua ile nafsi, yani wanachukua ni mtu kabisa, yani wanachukua ni mtu lakini sema ameshafyatuliwa akili. Kwa hiyo akiambiwa twende anaenda.
Anaenda. Ndio anakuwa ile msukule, si ndivyo?
Anakuwa sawa kwa msukule.
Kwa hiyo ulimiliki misukule mingapi?
Mimi nilikuwa bado baby yangu ndiye anayo, mimi nilikuwa sina.
Alikuwa nao mingapi?
Anayo mingi tu.
Kama mingapi?
Sijui kwa kweli, maana ameanza kufanya kazi hizo, kazi zake za uchawi ameanza kufanya muda mrefu.
Kwa kuna misukule mingi sana.
Na ifika usiku wanaenda kulima.
Usiku alikuwa anaipeleka inaenda kulima.
Au inamfanyia kazi.
Kwa nyumbani kwenu ile kwenye maisha ya kawaida mna vyakula vya kutosha ambavyo vinalimwa na misukule, si ndivyo?
We.
Sasa walikuwa wanalima afu mazao tu yaoni ama hicho chakula kinaenda wapi?
Najua walikuwa wanalima shamba, sasa hivi bibi yangu ana shamba. Shamba zake zimepungua sana.
Na
Basi sijui sasa hivi maana na siku nyingi sijaenda kwake.
okay, sawa. Na wakati analima, wanalima wale misukule, chakula cha kuwalisha wale misukule wote anatoa wapi?
Chakula si anawapikia.
Umesema wachai ni maskini, hawana hela, choka mbaya. Huo uwezo wa kuwanunulia chakula misukule hao wote anautoa wapi?
Anawapikia chakula, unakuta chakula, anawapikia chakula chochote kile ambacho atakuwa nacho. Hao wengine wanakula damu za watu. Yaani
Sawa. Mtazamaji wa Promover TV, tutaka tufahamu basi neno lake la mwisho kwa mtumishi wa Mungu huyu Angel ambaye sasa ameamua kuyatoa maisha yake kwa ajili ya kumtumikia Yesu, na kubwa zaidi ni kuhakikisha watoto ambao wako kuzimu, kwa sababu wako wengi, basi anapambana vile atakavyoweza kwa ajili ya kuwarudisha. Tumeona hapa Singida Puma, tumeona watoto kadhaa ambao waliweza kujisalimisha na wakaleta vitu vyao. Idadi ni kubwa ya watoto ambao ni wachawi. Kwa mfano huo, maana yake wako wengi sana. Neno lako la mwisho kwamba nakutazama sasa hivi kupitia Promover TV, au kabla hujaongea, naona kama unakuwa una sita sita kuongea, labda tunapoongea hapa, labda mabibi wamezunguka wapo.
Hapana.
Naona kama unaogopa ogopa. Sema kama kuna bibi wamekuja wanakusonta ama wanakutishia. Ushawahi kupata tishio la aina yoyote kwamba ukitoa hizi siri tunakuua?
Hapo aliniambia kipindi nikiwa nafanya naye kazi, aliniambia ukija ukamwambia mtu nakuua.
Usitoe siri. Aha. Basi ushauri wako kwa yule ambaye anakutazama na juu ya huduma hii ambayo mnaendelea kushirikiana na Grolimina.
Ninawashauri watoto wote ambao wananisikiliza, usiku, yani unajua ile kuna ile usikubali kurithishwa na nguvu za giza. Usikubali, maana hazina faida, hamna kitu ambacho unapata huko. Zaidi tu utaharibu maisha yako, utajikuta umepoteza wazazi wako wote, umebaki mwenyewe. Maana atakuwa anakushauri namtaka fulani, na wewe akisha kufunga akili unamwambia haya, unaenda kama kuna mtoto alimfanya babake akawa kipofu. Unaenda unamuua mama yako, unamuua baba yako, hamna faida unayopata. Zaidi tu utajikuta umebaki mwenyewe na wewe uchawi haukusaidii kitu chochote. Ndio.
Okay, sawa. Shukrani sana mtazamaji wa Promover TV ambao umefuatilia ushuhuda huu wa huyu binti toka mwanzo mpaka dakika hii. Sisi tunasema asante sana kwa ambaye umeendelea kusapoti huduma hii ambapo tunaweza tukawafikia watu kutoka sehemu mbalimbali na kukufikisha shuhuda za namna hii. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Hii ni Promover TV na mimi ni Pasco Kadushi PK, na nyuma ya kamera tunaye Beni. Asante sana kwa muda wako. Unaweza pia ukawasambazia ushuhuda huu na wengine pia, ili wakapata kubarikiwa na wakapata namna gani ya kujifunza na wakaweza kusimama na Mungu kweli kweli na wala sio kubipu.